Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena umepata wasaa mzuri kabisa wa kurejea katika chaneli hii pendwa na bado haujapata muda wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na kuelekea michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, michezo ambayo ilikuwa ikipigwa katika viwanja mbalimbali kwa weekend hii ya Jumapili tarehe 26 Februari, tayari ni timu nyingi zimeweza kurejea nyumbani, na moja ya timu ambayo ilikuwa tukishuhudia ni klabu ya Yanga ambayo ilikuwa ikichafua dhidi ya FC Bamako katika uwanja wa Olympiacos nchini Mali, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa Yanga pamoja na FC Bamako kumaliza kwa through ya 1-1, ambapo goli la Yanga lilipatikana dakika 60 na dakika ya 90 muda wa lala salama FC Bamako wakapata goli lao kupitia mkwaju wa kona ambao ulipigwa na mchezaji kupitia kimiani kupitia kichwa chake. Kikosi cha Yanga tayari kimerejea nchini na Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao mwingine wa kwanza kwa mwezi huu Machi katika upande wa Azam Confederation Cup, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Machi 3 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex baada ya uwanja wa Mkapa kuweza kufungiwa, na tayari wameanza mazoezi makali kujiandaa na mchezo huu ambao utakuwa mbele yao. Kocha mkuu Profesa Nasri Nabi amezungumza na kusema kwamba kikosi mpaka sasa kipo na utimamu wa hali ya juu, lakini pia ameweka wazi namna gani wachezaji wameendelea kuwa na morali, lakini pia hali kubwa kuelekea mashindano haya ambayo yako mbele yao, kwa maana wanasema huu mchezo kitakuwa ni kipimo kimojawapo cha kujiandaa na mchezo dhidi ya Real Bamako, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Machi 8 ambapo utakuwa ni kwa upande wa kombe la shirikisho. Lakini pia ameweka wazi namna gani kitakuwa ni kipimo cha fitness kwa wachezaji wake, kwa maana wamekuwa na fixture ngumu, lakini pia anahitaji kufanya rotation ya wachezaji, kwa maana wachezaji wengi wamekuwa wakitumika katika michuano hii ya kombe la shirikisho na wachezaji wengine wamekuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo amesema kwamba atafanya rotation ya wachezaji kusudi kuhakikisha anaendelea kuwapa nafasi wachezaji wengine ambao wanakuwa hawajaanza kwenye kipindi cha kwanza kwa upande wa kombe la mabingwa, basi anahitaji kuwapa nafasi kwenye michuano na mashindano ya ndani kusudi waendelee kuongeza fitness, na pale atakapoona kuna mahitaji ya kupandishwa basi atamtumia katika mchezo wa kwanza, kwa maana mchezaji yote wa Yanga ana nafasi ya kucheza katika mechi yoyote. Ameweka wazi kitu kama hiyo, lakini pia amesema kwamba mchezaji ambaye ataendelea kutotaka kubadilika kulingana na falsafa pamoja na mbinu ambazo anakuwa akizihitaji yeye, basi itamfanya aendelee kuwa nje ya kikosi, lakini pia itamfanya aendelee kukosa nafasi katika kikosi cha kwanza, kwa maana amesema yeye hupanga wachezaji, lakini pia hupanga mbinu kulingana na mpinzani ambaye yuko mbele yake. Kwa hiyo amesema kwamba yeye huwa hapangi kikosi kwanza, anaangalia namna gani ya kumkabili na aliyekuwa mbele yake. Baada ya hapo ndio anakuja kuangalia kikosi gani kitaweza kukaa katika mfumo wake na ambacho kitaendelea kumpatia matokeo ya mchezo huo. Kwa hiyo ameweka wazi kwamba wachezaji wote wako fit, lakini pia mazoezi yameshaanza kuelekea kujiandaa na huo mchezo ambao unatarajiwa kupigwa hapo siku ya Jumaa tarehe 3 Machi mwaka huu katika uwanja wa Benjamin, uwanja wa Azam Complex. Lakini pia Cedric Kaze amekazia na kusema kwamba taarifa kutoka kwa dokta mkuu inaonyesha kwamba wachezaji wote wa klabu ya Yanga bado wako fit na fitness yao ni kubwa kuelekea mchuano huu au mchezo huu wa Azam Federation, licha ya kuwa Khalid Aucho alipata majeraha kidogo katika mchezo wao wa mwisho dhidi ya FC Bamako, lakini tayari umethibitisha kwamba ilikuwa ni michubuko midogo, basi inampatia nafasi nyingine ya kuendelea kushiriki katika michuano hii, kwa maana michubuko aliyoipata haiwezi kumfanya aendelee kuwa nje ya kikosi. Kwa hiyo mpaka sasa bado Khalid Aucho naye amepata wasaa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi na kikosi hicho cha klabu ya Yanga kujiandaa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison kwa upande wa Azam Federation ambao unatarajiwa kupigwa Machi 3 mwaka huu katika uwanja wa Azam Complex, kwa maana tayari imetoka katika mashindano ya klabu bingwa. Lakini pia ikumbukwe tarehe 8 atakuwa na mchezo mwingine, kwa hiyo bado wana rotation kubwa, na tunaamini kwa uwezo wa kocha mkuu wa klabu ya Yanga Profesa Nasri Nabi bado atakuwa anaweza kupanga rotation, kwa sababu tukiangalia anakuwa na kikosi kipana ambacho kimekuwa kikimpatia matokeo kwa upande wa wachezaji wapya, anakuwa anawapanga kulingana na mbinu ambazo anakuwa anaziona. Kwa hiyo lakini pia na sisi tuna imani kwamba rotation ya wachezaji itaendelea kuwapa nafasi na kuwapa uhitaji wa kuendelea kujifunza kwa baadhi ya wachezaji wetu ambao wanakuwa hawaanzi katika kikosi cha kwanza. Kwa hiyo wameweka wazi hayo yote kwa kocha mkuu pamoja na msaidizi kwamba kikosi kinaendelea na utimamu wa hali ya juu kwenye mazoezi kujiandaa na mchezo huu, lakini pia mazoezi haya si kwa mchezo huu pekee yake bali kwa michezo mingine yote kwa upande wa kombe la shirikisho pamoja na ligi kuu ambayo wanategemea kuwepo nayo katika Mwezi huu, mwezi wa tatu, lakini wanaanza na mchezo wa kwanza ambao utakuwa ni dhidi ya Tanzania Prison kwa upande wa Azam Federation, ambapo mchezo huu utakuwa ni wa kutoana jasho, kwa maana utapigwa katika uwanja wa Azam, na hapo ndipo tutakuja kugundua kikosi kipana cha klabu ya Yanga. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, nikuombe na kuambia hapo chini kuna neno subscribe. Tunakuomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kuweza kubonyeza neno subscribe na turn on alama notification, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe, lakini pia turn on alama notification kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi, Ngoswe Brand. Until next time, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli hii pendwa ya Arena Sport. Bye bye.